Jina la Yesu Kristo, Bwana asifiwe. Nachukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipatia bahati leo kuungana na nyinyi na pia kusimama katika huu udongo wa Teso. Nasema ni asante kwa makaribisho mazuri. Ya pili nasema ni asante kwa sababu ya askofu wetu ambao wako hapa na hasa askofu ambaye ametuhubiria. Mimi naunga mkono na nimekubaliana kabisa na vile mambo ya jukumu la kanisa na jukumu la serikali. Nataka nithibitishe kama vile mtumishi wa Mungu amesema, serikali ya Kenya inaheshimu kanisa na haina mabishano au mashindano yoyote na kanisa ama dhehebu yoyote ama dini yoyote. Wacha nirudie, I want to confirm what the man of God has said here, and I want to agree fully with the sermon of the day. And I confirm that the government of Kenya is not in competition with the church. The government of Kenya respects the church and considers the church as an important partner to the socio-economic well-being of the people. Nimesema ya kwamba sisi kama serikali tunatambua kazi nzuri ambayo kanisa inafanya, kuhubiria watu wetu, kupigana na maovu katika jamii, kupunguza mambo ya uhalifu, kupunguza utumiaji wa vileo vya kupindukia, na ile kazi kanisa inafanya inaambatana na malengo ya serikali ya kujumuisha wananchi katika maendeleo na mambo ya manufaa kwa maisha yao. Kwa hivyo vile tunakazana kujenga barabara, kuweka stima na maji, kanisa inatusaidia kwa hiyo kazi ili kuwa na wananchi wakamilifu na wananchi ambao ni wananchi wenye maadili mema, ambao vifaa hivi tunapatiana kama serikali vitatumika kuinua maisha yao. For the avoidance of doubt, the state is not in competition with the church or any faith. Instead, we value the partnership of the church and indeed all religions in trying to make the citizens of Kenya God-fearing and people concerned with their own development. Kwa hivyo mimi nataka tu nikuhakikishia askofu, hata mahali mmesikia saa ingine mambo kidogo kidogo ya mabishano, sisi tunasema hatungetaka kuwa na mvurutano wa aina yoyote baina ya serikali na kanisa. Na nimesikia mijadala mingi kuhusu mambo ya vile makanisa tofauti tofauti yangetaka kusaidiwa na viongozi. Makanisa mengine yamesema ya kwamba yanaalika viongozi kusaidiana nao kujenga makanisa na hawaoni shida yoyote. Na ile michango inatolewa ya kujenga makanisa, makanisa mengine yamesema itangazwe for accountability, ndio ijulikane ni hela ngapi, for purposes of transparency and accountability. Kweli si kweli? Lakini kuna makanisa mengine pia wamesema hawataki tutangaze. Kuna wengine pia wamesema Lakini sijasikia hao, lakini wacha tu niseme ya kwamba sisi tutasaidiana na kanisa kulingana na jinsi wanavyotaka. Wenye wanataka tuwasaidie kama hawa maaskofu na viongozi ambao wako hapa wa kanisa wamesema tukuje tusaidiane nao, tutasaidiana nao. Wenye labda hawataki msaada na wametosheka pia, tutawaheshimu na hatutakuwa na shida. So we will cooperate with the church in the manner in which the church works. Sijui kama tunaelewa. Hiyo ndiyo heshima wa kanisa. Hao viongozi wamesema tusaidiane, tutaendelea nao. Wale hawataki pia tutaheshimu hiyo ni uamuzi wao. So there is no dispute whatsoever. And we do not intend to get into an exchange with men and women of faith, because even ourselves, we are people of faith. We honor God and we honor the leadership of churches and the leadership of all faiths. Jambo la pili, mimi nimefika hapa leo, hata kama tunafanya mambo ya kujenga makanisa, na lazima niwaambie jinsi tunajaribu kuharakisha maendeleo katika Jamhuri ya Kenya na vile vile kuhakikisha kwamba hakuna sehemu yoyote ya nchi yetu ambayo itabaguliwa kwa misingi yoyote, misingi ya kikabila, misingi ya dini ama hata misingi ya kisiasa. Rais ametueleza ya kwamba serikali ambayo anaongoza haijalishi nani alipiga kura, nani hakupiga kura, kwa sababu kura ni haki ya mwananchi, na wakati kura inapigwa ni kura ya kutafuta kiongozi, na ule kiongozi anapata kura nyingi anakuwa kiongozi wa wote waliompigia kura na wale hawakumpigia kura, kwa sababu leo hii hatuna rais mwingine, rais ni mmoja, Rais William Ruto, na yeye ndiye rais wa kila sehemu ya Kenya. Na Mkenya yeyote akiulizwa alete rais wake, ataleta William Samoei Ruto. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nataka nitangaze ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa ati kwa sababu ya kura, kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya kabila. Kwa sababu nchi hii ni yetu sisi zote, na hakuna mtu ameandika barua achaguliwe kusini, achaguliwe, azaliwe katika sehemu hii ama sehemu ile ingine. Hakuna mtu amechagua mahali atajipata. Wengine wamezaliwa huko kusini, wengine kaskazini, wengine magharibi, wengine katikati mwa nchi, wengine mashariki, but all of us are Kenyans. Mungetaka tuendelee kuishi kwa umoja kama watu wa Kenya? Muko katika umoja wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo viongozi ambao wanaeneza ukabila wajue hao ni maadui wa taifa letu, kwa sababu taifa letu ni taifa moja, tuko na bendera moja, wimbo wa taifa moja, rais ni mmoja, na nchi yetu ile inaitwa Kenya ni nchi moja. Wakati Rais William Ruto amechaguliwa 2022 September, ilikuwa baada ya ule ugonjwa wa COVID-19 ama corona ambao ulisababisha kufungwa kwa uchumi wa nchi kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya ile shida ya COVID-19, uchumi ulikuwa umetingizika kidogo. Bei ya unga wa ugali ilikuwa 240 kilo mbili, 240, 250 shillings per kilo. Just check. Nyinyi muangalie kwa supermarket, 240, 250. Some brands 230, 2 kilos of ugali. Tulikuwa tunaleta mahindi kutoka nje ya Kenya. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili ambayo imepita, Mungu ametujalia na mvua, Serikali imetoa fertilizer ambaye iko na ruzuku, ikateremshwa kutoka 7,000 ikakuja 2,500. Hiyo kuteremsha kwa fertilizer na baraka ya Mungu ya mvua na bidii yenu wakulima ndio imetupatia mahindi ya kutosha, tukatoka katika aibu ya kuleta mahindi kutoka nje, tukajitosheleza, na bei ya unga ikapungua kidogo, ile ilikuwa 250 ikapungua, iko average 150 pale, 155, 160, na tunakazana ishuke hata zaidi, ikuje 100 kuiteremka namna hiyo. Hiyo ndio kazi tumekuwa tukifanya katika miaka miwili iliyopita. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu. Kupata dola moja ulihitaji shilingi 167. Kupitia sera ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo. Na kupata nguvu kwa shilingi ya Kenya ni kumaanisha kwamba gharama ya maisha mwananchi wa kawaida anaimudu, sio vile ilikuwa. Hata kama uchumi haujafika mahali tungetaka, kuna tofauti kubwa, kwa sababu ile shilingi ya Kenya ambayo ilikuwa inagharimu ati upate dola moja shilingi 167, leo dola moja ni shilingi 127, 128, 129. Kwa hivyo Kenya sarafu yetu imepata nguvu ukilinganisha na miaka miwili iliyopita. Mwezi uliopita Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Ulimwengu imesema uchumi wa Kenya ambao mwaka wa 2022 ilikuwa uchumi namba 8 katika bara la Afrika kwa ukubwa, imesonga nafasi 2. Sasa Kenya uchumi wetu ni namba 6 katika bara la Afrika kwa sababu ya juhudi ya serikali na baraka ya Mwenyezi Mungu. Our economy today is the 6th largest in Africa. We have overtaken Angola. We have overtaken Ethiopia. God willing, going forward, Mungu atatujalia tusonge number 5, number 4, tukiteremka huko tukienda number 1. Mnaamini hiyo maneno? Inawezekana ama haiwezekani? It is possible. It is possible. Vile vile tumesukumana na bei ya petroli. Wakati William Ruto amechaguliwa rais 2022, watu wengi hapa Malaba na Busia walikuwa wanaenda kununua petroli Uganda, watu wa Moyale walikuwa wanaenda Ethiopia, watu wa Namanga walikuwa wanaenda Tanzania. Lita moja ilikuwa 217. Tumekazana na tumeteremsha kiasi. Kati ya 2022 na sasa, petroli lita moja imeshuka kutoka 217 mpaka 174, difference of 43 shillings. Na tunaendelea kukazana tuiteremshe hata zaidi, ndio mwananchi asipigwe sana na gharama ya maisha. So we are trying to stabilize the macroeconomic indicators of our country. Vile vile tunakazana na kuinua kilimo, kwa sababu watu wengi katika taifa letu la Kenya ni wakulima. Hata jamii yetu ya Teso hapa, nyinyi ni wakulima, kweli si kweli? Si mnalima mahindi, mnalima simsim, mnalima maharagwe na wimbi na vitu mingi ambayo ni bidhaa nzuri. Kwa hivyo tunasukumana na kilimo, na katika hii mkoa wa Magharibi ni mmoja ya mikoa ambaye inalima miwa. Umesikia ya kwamba sukari sasa hakuna haja ya kuagiza sukari kutoka nje. Mungu ametusaidia vile vile, na serikali imewekeza kurejesha uchumi wa miwa ikiwemo hapa Busia County na kaunti zingine za Western na Nyanza. Mumias imerudi na sasa tumeanza kurekebisha zile factory zingine ikiwemo Sony Sugar, Chemelil, Muhoroni, Nzoia na zingine. Tunakazana pia na kahawa, majani chai, maziwa na mambo ya ukulima ambao Ndio tegemeo la wananchi. Pia wale wako karibu na bahari ya Hindi na Lake Victoria, ikiwemo kaunti ya Busia, tunajenga landing sites na barafu ya kuweka samaki. Njia hizi zote tunatumia ni njia za kuboresha uchumi wa mwananchi wa kawaida, ile tunaita bottom up economic transformation. Tunajenga masoko kila sehemu ya Kenya. Tunajenga, so we are building 400 markets across the country. Na hapa Busia tunajenga soko nyingi sana. Mimi nitarejea hapa Mungu akinijalia kuinspect the progress we are making in the construction of various markets here in Busia County, including here in Teso North and Teso South. Vile vile tunatafutia vijana wetu ajira. Tunatafuta kazi mahali itapatikana, hata kama kazi ni ya muda, short term job, mid term job, long term job. Tunatafutia vijana wetu kazi hapa nyumbani kwa ground. Hata saa hii tumeandikana kwa prison, tumeandika walimu 76,000 in the last 2 years. We will increase by another 24,000 teachers this year by September to bring the total of teachers employed by this government to 100,000. Na wakati wa campaign tulisema we'll employ 116,000 by 2027. Already by this year we will have reached the 100,000 mark. Hiyo ni kazi, si kazi? Si tunasongesha kazi yetu? So we are work in progress. Kwa sababu hii mambo mengi tulisema, hatukusema tutafanya na wiki moja ama mwezi moja ama mwaka moja. Tulisema 5 years between 2022 and 2027. Hapa Busia tunaweka moja ya ile sehemu ya viwanda kubwa pale Busia Town, ile tunaita Special Economic Zone. Hii serikali inajenga sehemu ya viwanda tano, moja Dongo Kundu, moja kule Kwale, Mombasa, sorry, ingine tunajenga pale Kirinyaga, ingine Murang'a, ingine Nakuru, ingine Eldoret, ingine Busia. Work is on progress. I will be coming to inspect the special economic zone for Busia. I am told good progress has been made. Ndio ikijaa rais akuja afungue kabla ya wakati wa uchaguzi. Vile vile hiyo special economic zone ndio itapatia vijana wetu wa area hii kazi. Vile vile tunajenga, thank you. Vile vile tunajenga ICT hubs kwa kila ward, 1450 ICT hubs kwa vijana wetu. Pale kwa ICT hub kuna kazi pale ya mtandao. Vile tuna employ walimu kwa public sector, vile tuna employ ile kazi zingine za prison na police, vile tuna employ vijana ambao wanafanya kazi ya affordable housing. Kenya nzima kuna project nyingi hata hapa Busia za affordable housing. Tumeajiri vijana zaidi ya 250,000 ambao wako kwa affordable housing. Rais atakuwa anapeana nyumba zile zimekamilika kule Mukuru, Nairobi, but we have a massive affordable housing project which is keeping busy 250,000 young people who are working as masons, as fundis, as carpenters, as electricians, as structural engineers, as quantity surveyors, all manner of jobs, plumbers and the likes. Hiyo yote ni kazi kwa ground. Alafu ICT hub kuna kazi mtandaoni. Every ward will have an ICT hub. And we are racing against time. Already we've done 272 ICT hubs. We have 1,200 left. Kwa hiyo ICT hub, wale vijana ambao wanajua mambo ya internet, kuna kazi nyingi za mtandao mtu anafanya kule mtandaoni.
Na watu wengi hawakuelewa wakati rais alikuwa anasema unafinya kompyuta unapata pesa. Those who are ICT savvy will tell you there are jobs on the internet as transcribers, speech writers, app developers, forex traders. Hiyo makazi yote iko pale mtandaoni. That's why we are providing free computers, free internet, free bundles, so that as many of our young people as possible, in every ward there must be a lab where some of our young people can do ICT jobs, kazi mtandaoni. Wale wengine kazi kwa ground, kwa affordable housing, na wale wanaandikwa formal jobs. Vile vile tumesema wale vijana Mungu atawajalia wapate kazi katika nchi za kigeni, hatutawazuia, tutawasaidia waende wafanye kazi, kwa sababu hawahami, bado ni Wateso, bado ni watu ya Western, ni watu ya Kenya. They can always come home at the end of the year. Hata kuna vijana wamezaliwa hapa Teso lakini wanafanya kazi Mombasa, kwani they have stopped being sons and daughters of Teso because they work in Mombasa? The answer is no. So if you get a job in Dubai or wherever, go and do it, invest at home, and you are always welcome to come back when you have made some good money so that you can build our economy. Kazi majuu. That is the comprehensive program we are having. Kazi kwa ground, kazi mtandaoni, kazi majuu. Vile vile tumesema sio vijana wote wanataka kuandikwa, wengine wako na ujuzi wa biashara, wakipata usaidizi kidogo hivi wanaweza inua biashara yao na waajiri wenzao wawili watatu. Kwa hivyo kutoka mwezi huu tumeanzisha program inaitwa Nyota. Nyota means National Youth Opportunities Transformation Agenda. Hiyo Nyota ni program ambaye inafika katika kila ward, every ward. We believe in using the ward as the denominator of development, kwa sababu sisi sera yetu katika hii serikali ya Kenya Kwanza, we believe in bottom up economic transformation. Ukitaka kuchange, transform the economy, you must start from the ground, from the grassroots. Hiyo Nyota program, mnisikize vijana, sababu vijana wengi wako pale mtandao na saa ingine wanadaiwa na watu wengine na kuambiwa mambo ya uongo. The government is currently rolling out a 28 billion program in all the 1,450 wards in Kenya to identify 70 businesses per ward. And each of those 70 businesses will be given capital injection of 50,000 shillings so that they can expand their micro and small enterprise that they are running. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Serikali ya Kenya imeanzisha utaratibu wa kupeana usaidizi kwa biashara ndogo ndogo, biashara ya kinyozi, biashara ya salon, biashara ya carpenter, biashara ya plumber, biashara hii ndogo ndogo, hii mahoteli inauza mandazi hapa. Kila ward, biashara 70 katika kila ward zitapewa 50,000 ya kupanua biashara katika mashinani, ili kuhakikisha vijana wetu ambao wanataka kwenda kwa biashara wako na capital ya kupanua biashara yao. So mimi nitarudi hapa tena maneno ya Nyota, mambo ya kusaidia vijana. Na watu wengi wanafikiri 50,000 ni pesa kidogo. Wewe hujui kuna mama mboga mahali stock yake ni shilingi 5,000, hiyo ndio anazungushanga hapa. So akipata 50,000 that is like a miracle. Lakini watu wengi kwa sababu wametosheka, ni matajiri, wanasema 50,000 ni kidogo. Hata hiyo empowerment tunafanya, na nimesikia mmesema tufanye, mheshimiwa, si waheshimiwa wenu wamesema tukuje hapa tufanye empowerment ya small scale traders, mama mboga na watu ya vinyozi na watu ya bodaboda.
Tukuje tusaidie hiyo vikundi ama tuachane nayo? Tukuje. Kuna watu wanasema hiyo kitu haina maana kwa sababu hawaelewi. Wako na mali, wako na pesa. Unga hata ikiuzwa shilingi 2,000 kwa kilo watanunua. Lakini kwa mtu wa kawaida hapa, kushuka kwa unga kutoka 230 mpaka 150, 140 ni muujiza. It's a miracle. So we will also empower these small scale traders. I'll come back again because we have that program and we want that program to be everywhere in Kenya, because hakuna mahali Kenya hakuna small scale traders. Kuna mahali Kenya hakuna wanabiashara wadogo wadogo, mahawkers na mama mboga na watu ya vinyozi. Lakini unajua sisi wanasiasa tumekuwa na tabia isiyo mzuri. Tunangojea wakati wa kampeni, si ndio? Wakati wa kampeni ndio tunakumbuka mama mboga, kwa sababu kuna uchaguzi. Unanunulia yeye apron ya 40 shillings, anakupigia kura, alafu unatoroka tena for 5 years. Mambo ya bodaboda tunahitaji siku ya kampeni, ndio wanasiasa tunakuja tunanunua reflector ya shilingi 50,000, 50 shillings, sorry. Reflector ni 50 ama 70 shillings. Alafu vijana wanatupigia kura, tumepotea. Safari hii tumesema lazima tuongee maneno ya bodaboda na vinyozi na salon na mama mboga saa hii. Now, na kuna watu wanakasirika tukifanya hivyo. Tuambie nini? Tuambie nini? Tuambie nini? Tusaidie watu ambao wako chini ama tusiwasaidie? Si hata Biblia jameni inasema tukumbuke wajane na wasio na nguvu, wasiojiweza. Si namna hiyo? So we'll come back here with that program. Wacha niseme vile vile, stima haijafika kila mahali. Bado kuna nyumba nyingi hazina stima. Kwa hivyo hapa Busia County kwa ujumla, ikiwemo Teso North and South, program ile inaendelea ya county ya Busia ya kuunganisha nyumba ambazo hazina stima ni program ambayo inaendelea sasa. Tunaongea, kila mjumbe anajua ni wapi stima inawekwa kwake. Hawa kina Mire Emase na Oku Kaunya watakwambia hiyo last mile imefika wapi. Nimeona hata mbunge wa Nambale ako hapa, huyu Ouma Mulanya. Kwa hivyo hapa program ile inaendelea ya stima hapa Busia ni ya bilioni 1.046, 1.046 billion for last mile connectivity to connect 16,800 new households here in Busia County, including Teso North and Teso South. Time will not allow me to give you the figures for this constituency and the next constituency. I have given you the county figures. 1.046 billion, 16,800 households. Hiyo ni family 16,000 new that didn't have power. Kwa sababu stima sio starehe ya matajiri, stima ni haki ya kila mwananchi. Kweli si kweli? Sio ndio bottom up? Haijalishi nyumba yako ni ya mabati, ya nyasi, ya mawe, nyumba ni nyumba, upate stima alafu ukae kama wale wengine. Si namna hiyo? Biashara pia haijalishi wewe ni mama mboga ama ni mtu ya kinyozi ama wewe ni mtu ya mkokoteni. Wewe tulisema wakati wa kampeni, kazi ni kazi. Si namna hiyo? Hizo kazi kidogo kidogo ndio unaona tunatafutia hizo grants ya Nyota program, ndio pia tuinue watu wetu wapate nguvu kidogo, wapeleke watoto wao shule, tujenge uchumi wa nchi yetu kuanzia mashinani tukienda juu. Sio ndio bottom up? Kwa hivyo vile vile, kwa sababu ya masaa, wacha niseme ya kwamba Rais William Ruto amekubaliana na watu ya sehemu hii na watu ya Teso na watu ya dunia hii yote ya kwamba lazima kuwe na usawa katika maendeleo ya nchi.
So najua tulikuwa tuna dual carriageway moja, lakini sasa William Ruto ameanza rasmi kuanzia tarehe 1 Julai tutaanza rasmi kupanua ujenzi wa barabara kuu ya kutoka pale Limuru Rironi, mahali inaishia, ilikuwa imejengwa 40 kilometers from Nairobi to Rironi, dual carriageway iko lane nne pande ile, lane nyingine nne pande ingine. Kwa hivyo Rais William Ruto anataka kusukuma hiyo barabara itoke sasa pale Rironi, na hiyo safari itafika tamati mji wa Malaba. Sijui kama mmesikia vile nimesema. Unajua hizo ni kilomita mingi. So already the first phase of Rironi Mau Summit, 1st of July, ujenzi utaanza. Ndio tupanue uchumi wa Rift Valley, North and South Rift, Western, Nyanza. Si namna hiyo? Kwa sababu hiyo barabara ndio inabeba watu wengi, a lot of traffic. Na kwa sababu ajali za barabara zimekuwa mingi, hiyo barabara tusukumane nayo itoke Mau Summit ifike Eldoret, itoke Eldoret kuja Bungoma, itoke Bungoma ingie mpaka hapo Malaba. Then we hand over to our friends in Uganda. Vile vile Rais pia amefanikiwa na ujenzi wa reli ya kisasa, vile vile utaanza SGR 2B and SGR 2C zote zitatia tamati hapa Busia County, hapa Malaba. Line ya 2B itateremkia pale Naivasha iende Nakuru pande ya ifike Narok, toka Narok ingie Bomet, from Bomet ingie Nyamira, from Nyamira ingie Kisumu, alafu iteremke sasa juu ikija pande hii. Ya pili 2C itaingia Baringo, Eldoret, Bungoma, ifike hapa Malaba, tushikanishe na watu wetu, watu ya Uganda washike kutoka hapo. Those are transformative, life-changing legacy projects. Na tunashukuru Mungu, mambo haya hayangewezekana mwaka wa kwanza. Tulikuwa tunapigana na inflation, tulikuwa tunapigana na weak shilling, tulikuwa tunapigana na high cost of living, tulikuwa tunapigana na high cost of fuel. Vile sasa uchumi umeanza kuwa dhabiti kidogo, hata kama haujafika mahali tunataka. That is why we are doing this. We are doing the SGR and also we are doing the expansion of the Rironi Mau Summit, Eldoret, Bungoma, Malaba Super Highway. Kwa hivyo nimesikia kuna barabara zingine hapa na kuna zile mbili viongozi wenu wameomba kama mbili tatu. Mbili ni fupi. Kuna hii inaitwa Amagoro Kakapel. Si namna hiyo? Hii nasikia ni 7 kilometers. Si namna hiyo? Basi wacha Deputy President aende asukume hiyo barabara. Mimi nimesikia rais alishatangaza. Kazi yangu kama naibu wa rais ni kwenda kusukumia watu ya Teso hiyo barabara itoke mapema, ijengwe, ikamilike, ndio itumike na watu wetu hapa. Nikasukuma hiyo barabara. Unajua kuna watu nilisikia wakisema, oh, sijui huyu Deputy President sioni akipiga rais. Sasa nauliza, kazi ya Deputy President ni kupigana na rais? Si ni kusupport rais na kusukuma maendeleo ya Teso North na Teso South na Busia na Western, Nyanza, Rift Valley, Central, Coast, Northeastern. Niendelee na hiyo kazi ya kusukuma mabarabara ya Kenya nzima. Yes. This is my job. Ule anataka kupiga rais, mambo ya upinzani. I am not in the opposition. Ama mimi Kuna watu huko kwa upinzani waendelee na hiyo kazi ya kupinga, yangu ni ya kusupport ndio watu wetu wapate maendeleo haraka. Sababu ile nguvu ya kikatiba niko nayo sasa ni ya kusukuma maendeleo ya Wakenya. Sababu niko na nguvu ya kuita waziri, kuita PS, kuita everybody. Ni mtu mmoja tu siwezi ita rais, huyo ndiye ananiita. Lakini hao wengine wote si namna hiyo. So utatafutana mawaziri na PSs, hiyo mambo tunyorosha haraka haraka, faster faster. Na nimeahidi mimi narudi hapa next month. Na nimekubali hiyo mambo imesemwa, nikuja hata mkitaka siku mbili, mimi nimekubali nitakaa hapa siku mbili. Ndio siku moja tufanye personal, ya siku ya pili tufanye so, na tulale area hii, tukule ugali ya wimbi, tuongee Kiteso, alafu tumalizane hii maneno ama namna gani, na tusukume mambo yetu ya maendeleo. Kuna barabara pia ya kutoka Amukura kwenda Machakusi kule South, vile vile nitasukuma hiyo. Hapa kuna barabara ambayo inaunganisha sub-county kama 4-5, Kacholia, Amukura, Nambale, Butula. Pia viongozi wenu walizungumza na rais akakubali iwekwe lami. Mtu wa kusukuma hiyo lami itoke ni mimi. Si namna hiyo? Kazi ya rais ni kutangaza, ya kusukuma ni ya deputy. Ama namna gani? Kazi ingine ya rais ni ya kukuja kufungua mradi ambao umeisha. Anakuja kama mfalme wetu na kiongozi wetu, anafungua kwa heshima. Hapa katikati kuvuruvukana na makontrakta na maministers na ma-PS, hiyo ndio kazi yangu, na mimi naifurahia sana hiyo kazi ya mkono ambayo ilishinda watu wengine. Niendelee na hiyo biashara? Are you sure? Niwasukumie maneno? Wacha nione wale wanasema niendelee namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hiyo ni very clear public participation. Hiyo ndio public participation. Nimesema pia kuna wale viongozi wamepewa vyeo hapa na rais, na umeona wengine wako hapa, kina Umutia na kina Arthur Osiya na wengine Sidai, lakini nimesikia kwamba kwenda mbele mngetaka vijana wenu wanaume kwa wanawake wakuwe wanapewa vyeo katika serikali ngazi za juu. Ni kweli? Nyinyi ndio mmetuma hao waheshimiwa, mmetuma Oku Kaunya, mmetuma Mary Masi. So mimi nataka niwahakikishie vile nilianza kwa kusema, hii serikali ni serikali ya usawa wa watu wote na jamii zote za Kenya. Kwa hivyo mimi sasa, wakati mnahesabu watu yenu Wateso wale wako kwa serikali, huwa mnanihesabu hata mimi, kwa sababu naenda kusukuma ndio tuongeze idadi ya watu Wateso ambao wako kwa serikali. Mnaniamini ama mnaona kama ni mchezo? Kama mnaona kama ni mchezo, kwa sababu nilifanya homework hata kabla sijakuja hapa. Kuna kitu iko jikoni hapo, niliona jikoni, lakini itatangazwa na mwenyewe. So na wakati niliangalia jikoni niliona Mteso hapo. So after a week or so kutakuwa na Mteso mwingine ako na kazi kubwa kwa serikali ya William Ruto. Lakini sitaki kusema ni nani kwa sababu itatangazwa na mwenye kiongozi wa serikali. In the next, maybe next Friday, ikizidi sana than the other one. By the time I come back, si nimesema Mungu akinijalia nitarudi next month. Mniulize ni Mteso mwingine mgani ameongezwa. Ulituambia kuna mwingine ataongezwa. Mimi ni kazi kubwa, sio kazi kidogo, ni kazi very serious. Yeah. Sababu najua saa ingine mlikuwa mmeachwa nyuma. Mimi nimesikia hamjawahi hata pata senior level Positions. So going forward, sisi tulikuwa tunajua ule alikuwa anaitwa Oduya Oprong, ule alikuwa assistant minister. Mwingine alikuwa anaitwa Achia Chakara, na mwingine alikuwa anaitwa AAA Ekirapa, si ndio? Sasa kuendelea huko mbele vile tunapangana hata huko 2027 kuendelea, mimi nikiangalia namna hii namna hii, tunaweza hata tafuta bendera na tupate. Tumesikia vile mmesema, hata bendera inaweza fanya nini? Kwa sababu Kenya ni moja, na hiyo bendera ni ya kuunganisha Kenya nzima. Inapaswa isambae isambae kila mahali, lazima ifikie hata Wateso pande hiyo. Bas, tumeongea kwa muda. Hiyo ACC ya mbele ya Meso ameomba ile sub county ilianza mbele huko south, ilikuwa ACC wa Angai ama wapi? Police. Sasa hiyo ACC atakuja next week. Sikujua kufika, unajua nilitoka ile ministry, lakini sasa nitaambia waziri ACC atafika hapa faster faster next week. Hiyo ni mambo kidogo. So ya mwisho mumesema pia mungetaka kutembelea rais, viongozi, so tutapangana na waheshimiwa, lakini wakati tunapanga kuwatafutia appointment, mimi nikiwaita makao ya naibu wa rais kule Karen kama Wateso, kuna makosa? Iko makosa? Inaweza pitia hapo, alafu ndio siku ingine pia tukingojea appointment ya kwenda ile nyumba yenyewe. Mumesema hiyo ni sawa? Sawa si sawa? Wacha nione wale wanasema Wateso waku. Very good, very good. Wacha nimalizie kwa kusema ya kwamba mimi nimeona juzi baadhi ya wenzangu viongozi wakisema mambo ya uchaguzi wa 2027. Na mimi nataka niseme ya kwamba it is very unfortunate that as a country, 2 years and some months before an election, some of the leaders of this country are busy putting the country on a campaign mode. Biblia inasema kuna kila jambo iko na majira yake. Wakati wa campaign ukifika ndio wakati wa campaign. Sasa hivi ni wakati wa kusukuma mambo ya maendeleo, barabara na stima na maji, masoko ile tumejenga, ili watu wetu wapate fidia ya kura ambayo walipigia viongozi mbalimbali. Si mlichagua MCA na MP na governor na women rep na senator mpaka mkachagua rais. Hao viongozi wote jukumu yetu ni kukazana na mambo ya maendeleo. And I want to say without any fear of contradiction, any leader who is encouraging early political campaigns does not wish our country well, because we cannot be a country that campaigns from day one, year one to year five. We must have seasons. And therefore, it is unfortunate and unpatriotic to put the country on a campaign mode. Lakini kwa sababu kuna demokrasia, kama hawatasikia waendelee na mambo yao, hatuna shida. Ile maneno ambayo tuko na shida naye kidogo vile vile kama serikali, nimesikia viongozi wengine wakisema ya kwamba sijui kutakuwa na nini huko mbele to 2027, ati tena Kenya itakuwa na machafuko ya kisiasa. Kuna watu wanatabiri vita. Nataka niwahakikishie wananchi wote wa Kenya kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Rais William Ruto ya kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 utakuwa wa huru na haki. As governments, we will go out of our way to make sure Election and the people's choices for all seats, the election is peaceful, democratic, free and fair, because that is what the Constitution demands of us. And I also want to ask the people who are prophesying violence to warn them that our country has gone through very painful moments in the past because of political violence. And we will not want our country to go back there. Utterances by leaders from any political persuasions prophesying violence, those utterances are unpatriotic and they threaten the security of our nation. Mimi nimepata bahati, nimekuwa na nafasi nyingi za uongozi. Unajua watu wengi wameingia uongozi juzi na wanafikiri hii mambo ni rahisi. Hii mambo ya uongozi ni mambo ngumu, and sometimes experience is a very good thing. Mimi nimekuwa senator, nimekuwa kiongozi wa wengi kule Senate, nimekuwa deputy speaker for years, na nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Na hii miaka miwili imepita kabla nikuwe deputy president, nimekuwa interior minister. Na nimeona changamoto nyingi ambazo nchi yetu inapitia za kiusalama. Kule Lamu kwa sababu ya Al-Shabaab, Northeastern Al-Shabaab, North Rift bandits. And I want to tell you, fellow Kenyans, good people, watu ya Teso, peace, stability is priceless. Amani haina gharama. Peace is priceless. I have seen the suffering of communities because of banditry, because of Al-Shabaab terrorists. And in 2007, those who are old enough, you know what our country went through because of irresponsible leadership. And I want to say without fear of contradiction, we cannot allow incitement to violence by any leader, not now, not in the future, because this country learned the hard lesson in 2007. Na wale wanahubiri vita waambiwe ya kuwa hakutakuwa na vita. I promise you there will be no war. There will be no violence. There will be no violence in 2007. There will be no violence at any other time in the future. We learned our lessons, never again. Nchi yetu itakuwa ya amani, tutakuwa watu wa demokrasia na tutaendelea na mambo ya uchaguzi, lakini mambo ya vita haitawezekana tena. Ndugu wa nchi moja, wa taifa moja kupigana kwa sababu ya mambo ya siasa na uchaguzi. We will not allow it to happen. Na hakuna tofauti ya wale wanahubiri na kutabiri vita na wale magaidi wa Al-Shabaab na wale bandits wa North Rift. Wote ni hatari kwa usalama wa taifa. Anybody preaching violence and prophesying violence and threatening war and violence is as dangerous as the bandits of the North Rift and as the terrorists of the Lamu Enclave and Northern Kenya. Those who have made our people suffer and shed blood. So we will not allow. Hiyo mambo ingine ya siasa wafanye. Wakitaka kutusi serikali watusi ni sawa, kama hiyo ndio style yao. Wakitaka kutofautiana na rais ni sawa. Lakini mambo ya vita, my friend, not in Kenya. Try elsewhere, not in Kenya. Unajua, nimekuambia mimi nimekuwa interior minister, I know what I'm saying. We cannot allow our country to go backwards. Haiwezekani.
Mtu apige siasa yake, aseme ile ako na tofauti na rais, ako na tofauti na serikali, ako na tofauti na mtu mwingine. Akimaliza hiyo mambo yake ya kuleta mambo tofauti, aende nyumbani kwake alale, akuje tena kesho aendelee na siasa. Lakini mambo ya vita haitawezekana. It's not possible. Mungetaka Kenya ikae na amani? Mungetaka Kenya ikae na amani? Mnakemea wote ambao ni manabii wa vita na ambao wanasema nchi yetu itasambaratika kwa sababu ya vita. Wacha nione wale wanasema nchi yetu ikuwe na amani 2027 and beyond. Mimi nawashukuru sana, Mungu awajalie. Nitarudi hapa Mungu akinijalia. Next month niko na assignment ama ile homework nimepewa ya empowerment ya vikundi. We'll agree with the leaders here. Niko na kazi ya kusukuma maendeleo yenu ya barabara na vitu vingi ambao vingine hata sijataja kwa sababu ya muda. Kwa hivyo nataka niachie hapo. Leo tumekuja kusupport makanisa yetu kwa sababu yaliuliza tuwa support na tunaheshimu ushirikiano wetu na makanisa. So tumeambia rais tunakuja Teso, akaniambia Teso ni watu yake, ni wasalamia. Mmepokea salamu ya Rais William Ruto? Na amesema he is also making arrangement to visit. Watapanga na viongozi wenu, na kabla akuje mtakuwa mmetembea huko Nairobi, si namna hiyo? Si namna hiyo? Na kabla rais akuje, mimi nitakuwa nimekuja hapa mara 4, 5, 6, kwa sababu ule ako chini ndiye anapaswa afanye trip mingi, ndio rais akuje akute kila kitu iko sawa sawa, si namna hiyo? So nimemwambia anakuja kanisani na amewasalamia na ipelekwe huko, hiyo kitu ipelekwe huko, na pia ipelekwe pale kwa maaskofu mahali kuna hiyo maneno, na mimi nikiwa mtu yake ya mkono. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Alafu tumekuja hapa na dadangu, huyu dadangu Dr. Mulongo Barasa, ni msichana wa Western hapa, waziri wetu wa mazingira. Ameniambia alisahau kutangaza, hata yeye atasindikisha na kazi nzuri. Hiyo ni kazi nzuri. Mungu awabariki, Mungu wa neema awajalie, mkirudi nyumbani mbarikiwe. Watumishi wa Mungu, sisi tunawaheshimu, we respect your authority, na your work is to guide us, correct us and direct us where we go wrong. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much. God bless you.
Goja, goja, goja. Wateso oye! Mheshimiwa Profesa Kindiki anatosha, atoshi. Dada amezungumza, mtaizingatia. Wapi vigelegele ya Mheshimiwa Naibu wa Rais? Mimi ningeomba askofu kuja mbele na kabla hiyo lazima.
Kazi ya leo, piga tu makofi ya jumla. Mtu wa Mungu ubarikiwe. Na tuombe. Baba, baraka zote Mungu wa mbinguni tunasema ni asante. Mtumishi wako Bwana ndio huyu machoni petu na machoni pako. Bwana, tuna cheo cha kumpatia Bwana, tutauliza kutoka kwako Bwana, umjalie uzima na nguvu itoke kwako, maarifa na hekima ya kumsaidia rais itoke kwako, mawazo mazuri na kumpenda rais wake itoke kwako, kupenda jamii ya Kenya kwa jumla itoke kwako, familia yake mikononi mwako. Anaposhughulika na familia kubwa ya Kenya, shughulika na familia yake. Na zote msongeza kwako Bwana kama kiongozi wetu sasa, naibu waziri wa rais katika taifa hili. Bwana, enda pamoja naye kila hatua ya maisha yake ipate kupangiliwa na wewe, kila mipango anayohitaji ipate kushughulikiwa na wewe. Viongozi hawa walioungana pamoja naye mahali hapa, viongozi wetu, wabunge wetu mikononi mwako, county government ya Busia mikononi mwako, taifa lote la Kenya na uongozi wake mikononi mwako, na hata wale mtu wa chini katika uongozi Bwana mikononi mwako, kwa sababu najua kwamba atakuwa kwa wakati kama huu kwa taifa letu la Kenya na kwa utukufu wako. Kanisa hili ambalo limeunganika mahali hapa, Bwana tufanye kwa wamoja. Ndio sababu lengo la mwanao Yesu Kristo alisema, Baba, nimekamilisha kazi, lakini milango na kwao ni kwamba Mungu wawe na umoja katika maisha yao. Bwana usaidie kama viongozi wa dini utoke umoja huo, tuseme mamoja, tumie mamoja, ili viongozi wetu watupende na viongozi tuwapende, na mwishowe utukufu na tukurudishie. Bariki kazi ambayo tumetenda mahali hapa, na bariki mtumishi wako na watumishi wote, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaendelea maombi.
Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo. Asante Bwana kwa umbali huu umetuleta. Tuliombea jambo hili, tukaiombea siku hii.